Namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma za mahali hapa. Na washukuru wakurugenzi na matibabu wote. Sasa napenda kushukuru pia kwa ajili ya Dr. Maxi ambaye alinifanyia operation, na asubuhi ya leo kaniambia kwamba mchungaji, Mungu ametenda muujiza mkubwa sana. Maana ulikuwa na uvimbe mkubwa sana katika ubongo ambao ulitutia wasiwasi, lakini leo baada ya kukupima nimeona kwamba hakuna uvimbe wala hakuna maji. Nachoomba ni kwamba tuwe makini wale ambao wamekabidhiwa majukumu. Tuangalie kama mmemwahidi mtu kuja mahali fulani, basi kama kuna tatizo mtoe taarifa mapema.
Ni kweli kwamba madaktari wetu kuna wakati wanapata dharura. Tunataka wakipanga kliniki waweze kuzifanya zile kliniki kwa muda ambao ulipangwa. Lakini kuna wakati dharura inatokea ambayo haiwezi kukwepeka. Kwa hiyo inabidi waende kwenye ile dharura. Kwa mathalani, anaweza akatokea mgonjwa wa wodini amebadilika, hali yake imekuwa mbaya, inabidi daktari akimbie kule kuokoa maisha. Na wakati anafanya hivyo, manake kliniki aliyokuwa anafanya inaweza ikasimama au ikiwa tatizo ni kubwa ikaahirishwa. Kwa hiyo hii inaweza ikatokea kiasi kwamba taarifa ikawakuta tayari mmeshajipanga. Lakini kwenye ile kuahirisha kliniki kwa kawaida taarifa inatolewa, na niwaombe tu kwamba ni vizuri kwenda kwenye dawati la wale nurses ambao wanatoa huduma ili kuweza kupata taarifa ya kliniki yako ambayo umepangiwa kuifanya. Kwa mfano kliniki kama inaanza saa 6, saa 6 imefika daktari hajafika, unauliza tu pale kwa nurse kwenye dawati lile au kwa mtu yule ambaye ni wa kuuliza, ameandikwa niulize hapa, atakupa taarifa kwamba kliniki hii inaanza sasa hivi au itachelewa kwa muda gani, ili msipate shida.